Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anasema vijana wanafaa kupewa hamasisho kuhusu historia ya Kenya katika safari ya kupigania demokrasia kama njia ya kuwakinga dhidi ya ushawishi wa kisiasa usiozingatia maslahi yao ipasavyo. Akihutubia mkutano wa kuzindua kitabu kilichoandikwa na mkurugenzi mkuu wa ODM Oduor Ong'wen chenye anwani ya Stronger Than Faith, kinachosimulia safari ya kutafuta haki na demokrasia nchini Kenya kati ya mwaka 1958 na 2015, Raila alisema vijana wengi hawajaelimishwa vyema kuhusu mateso ambayo watu wengi walipitia katika kupigania uhuru wa Kenya. Aidha, anasema kwamba vita hivyo bado vinaendelea na ni sharti kila mmoja, haswa vijana, washirikishwe.
So many of our youth today don't know what happened in this country. They don't know. They call themselves hustlers because they don't know. The ignorance and it actually serves the interests of the regime in power to suppress these historical facts. But these are facts which need to be known. We are not here because of generosity of some other people. It was because people suffered so that people, Kenya can enjoy the freedom that they have today. And if it is not protected, we are likely to go back to where we came from.
Our history has continuously been a history of heroic struggle and resistance. Stronger Than Faith brilliantly documents this long struggle for freedom and democracy from the perspective of a committed activist who has played a pivotal role in this struggle. It provides an invaluable insight to our resistant history and to a better understanding of our dark past, and narrates the story of the men and women who at different times of this struggle
Young people who are here, some of these people you see here, and I'm going to call some of them to stand up, can account for what they did with their youth. Our young people who don't want even to be called the leaders of tomorrow, they are saying they are leaders of today. I'm challenging you to stand and lead this country, because this country is headed to the dogs.